Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sisi sote kutusafirisha salama na kukutana mahali hapa siku hii ya leo katika sherehe ya ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane kanda ya kaskazini katika viwanja vya Themi Njiro Arusha.
Kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu wa 2020 inasema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Na hapa nipo katika shamba darasa la shirika la Echo na niko na mwanamama hapa, atajitambulisha jina lake. Tupo katika kuangazia kidogo kilimo cha mboga mboga, faida zake na athari zake. Dada, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako kaka?
Mimi naendelea vizuri kabisa. Ninataka kufahamu, naona mboga hizi, kuna mboga pale, kuna mboga hapa, kuna mboga hapa, kuna mboga hapo. Hizi ni mboga gani labda kwa haraka haraka?
Nijitambulishe kwanza kwa majina yangu, naitwa Happy Lukumai, nafanya kazi na shirika la Echo ambalo linajihusisha na mambo ya organic, kilimo cha mboga mboga na ubunifu na vile vile utunzaji wa mazingira. Sisi kwa hapa unavyoona mboga mboga zetu tunalima kwa kutumia organic au mbolea za asili na madawa ya asili.
Safi sana. Ni tofauti iko wapi sasa kutumia mbolea za asili na mbolea za kisasa?
Mbolea za asili zinamsaidia mkulima, hata mkulima wa hali ya chini kunufaika, kwa sababu kama hana kipato cha kwenda kununua mbolea, anakusanya zile za mifugo anatumia, na vile vile anaondokana na kula ulaji wa sumu. Watu wengi wananunua mboga sokoni zilizopulizwa sumu bila kutimiza siku 21. Lakini kwa upande wa organic, yule mkulima anayetumia organic ana uwezo wa kutumia leo dawa yake, saa hiyo yeye akatumia mboga yake, vile vile akapata kipato kikubwa tofauti na yule anayetumia kemikali. Na pia habari za homa homa kwa watoto nini, yeye mwenyewe kuumwa umwa hakuna, kwa sababu anatumia kile cha asili. Na ukiangalia mbolea viwandani na mbolea za asili ina tofauti kubwa sana. Ukiangalia mimea yetu ni ya kijani sana. Kama unavyoona hapa sukuma wiki, unaona Chinese, unaona mnavu, ni tofauti sana na hutoona mdudu. Lakini ukitumia kemikali ukaja ukaacha, au ukatumia kemikali ukachelewa au ikazidi, inaunguza mimea yako. Unavovuna ile mimea yako unayotumia kemikali, kwa bahati mbaya ukachelewa kupika, kusema ngoja niilaze nitumie kesho, unakuta imebadilika rangi, imekuwa ya njano, tofauti na hii ya kwetu tunayotumia mbolea za asili. Ukichuma italegea kidogo, lakini inabakiza yule ukijani wake.
Okay, nina swali dogo tu la haraka haraka. Katika yani kwa kizazi tulichokuwepo sasa hivi, dunia ya leo hasa hii 2020 leo tunavyozungumza, watu wengi hutumia mbolea organic au hutumia mbolea za viwandani?
Kwa kweli tuko 50-50 kwa sababu elimu ya kwetu tunaieneza, lakini bado hatujapata nguvu kubwa ya kueneza organic. Lakini kwa asilimia kubwa kwa mikoa niliyozunguka, lakini sio ndani ndani ya wilaya, wanatumia organic. Hata juzi nimetoka Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje na Matandu, walifurahi sana kupata hii elimu ya kutumia mbolea za asili na madawa ya asili, kwa sababu changamoto kubwa yao wanakutana ni uchumi wao uko chini. Na kwa sasa hivi sehemu tulizofikia ni zaidi ya mikoa 20 ya Tanzania wana elimu hii, lakini sio kwa mapana zaidi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia asilimia 50 kwa 50.
Okay, asante sana. Kwa kuwa hatuna muda mwingi leo, tunaangazia hivi tu kwa ufupi, na ninajua nyinyi mnafanya vitu vingi sana katika upande huu wa kilimo, nitakutembelea tena. Nataka kukuuliza, umeelewaje kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu ambayo inasema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020? Wewe umeielewaje kauli hiyo na unaichukuliaje?
Kwa kweli nimeelewa vizuri, mkuu wetu yuko vizuri, lakini pia angalia hili swala letu kwa upande wa vijana. Kwa hiyo kama vile vile serikali itakuwa na fungu waweze kuleta kwenye mashirika yetu ili tuweze kuendeleza elimu ile, tuweze kufikia jamii nzima.
Ndugu wananchi, kauli mbiu hii pamoja na mambo mengine inalenga kuwaonyesha Watanzania kwamba viongozi bora wana mchango mkubwa katika kuhimiza kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza upatikanaji wa chakula, malighafi za viwandani vyetu. Hivyo, kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, tunao wajibu wa kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi.
Mpenzi mtazamaji, kuna kitu umepata kutoka katika shamba hili darasa la Eco kuhusiana na mboga na kilimo, hasa katika hiyo kutumia mbolea za asili na mbolea za viwandani. Kutoka hapa Nane Nane, mimi naitwa Raymond Siriwa.